Kwanza niseme kwamba tuliamua kwa makusudi kuanzisha utaratibu wa wananchi kufikisha maoni yao na changamoto zinazowakabili kwa ujumla kwangu mimi, na tuliona njia nzuri ya kufanya hivyo ni kuanzisha utaratibu wa mtu kuweza kupiga simu na kueleza changamoto zake ili ziweze kufanyiwa kazi na serikali. Sasa toka tumeanza utaratibu huu kwamba wananchi wengi wamepokea na wamekuwa wakipiga simu na wakitoa malalamiko yao, changamoto zao na maoni yao kwa ujumla, na serikali imekuwa ikiyapokea na kuyapeleka katika taasisi, wizara na idara mbalimbali za serikali ambazo zinahusika na utatuzi wa changamoto hizo. Niseme tu kwamba mpaka sasa hivi tunashukuru kwamba mambo mengi yaliyotolewa maoni yamefanyiwa kazi, na kwa mujibu wa taarifa niliyokuwa nayo ni kwamba karibu 67% ya changamoto hizo zimepatiwa ufumbuzi na nyingine zikiwa katika hatua mbalimbali ya kutafutiwa ufumbuzi. Kwa hivyo kwa ujumla tunaona ni utaratibu mzuri ambao umeweza kusaidia kwa wale wananchi ambao wangependa kuzungumza na mimi moja kwa moja. Ndio maana nikasema kwamba huu ni utaratibu ambao unanisaidia mimi. Isingekuwa rahisi mimi mwenyewe kupokea simu zote. Ni utaratibu unaonisaidia mimi kwanza kupokelewa maoni na malalamiko na changamoto za watu, na pili ni utaratibu unaonisaidia kuzipeleka kwenye taasisi zinazohusika kwa ajili ya ufumbuzi, na tatu ni utaratibu ambao mimi huwa napewa taarifa sasa maoni au malalamiko mangapi yamepokelewa, mangapi yamefanyiwa kazi, yepi yamemalizwa na yepi bado yanaendelea katika kufanyiwa kazi. Kwa hivyo kwa sababu tumeshafikia 67% ya mafanikio, nadhani hiyo ni jambo zuri na ni jambo ambalo linapaswa kuendelezwa na ni jambo ambalo tunapaswa kujifunza kutokana na yale ambayo hayajafanikiwa mpaka sasa, ni njia gani nzuri tutumie kuyashughulikia. Kwa hivyo nataka niwaondoe hofu wananchi, kwa sababu 67%, yani karibu tunakaribia 70% ya malalamiko kufanyiwa kazi, hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo naomba waendelee na waamini kwamba malalamiko yao yananifikia na yanafanyiwa kazi. Nachoweza kuwaambia ni kwamba waendelee kuitumia, na kwanza niseme kwamba mafanikio tuliyoyapata ni makubwa, na watu wengi ambao kwa njia moja au nyingine wasingeweza kufikisha malalamiko yao kwangu, kwa sasa tunapokea malalamiko, changamoto.